Wamekuja. Biblia inasema hivi, hao wote watu wa vita, askari wa stadi, wakaja Hebroni wenye moyo mkamilifu ili kumtawaza Daudi awe mfalme juu ya Israeli wote. Tena wote waliosalia wa Israeli nao walikuwa na moyo mmoja kwamba wamtawaze Daudi. Nao walikuwako huko pamoja na Daudi siku tatu wakila na kunywa, kwani ndugu zao walikuwa wamewaandalia tayari. Mstari wa 40 anasema hivi, zaidi ya hayo wale waliokuwa karibu nao hata mpaka kwa Isakari na Zabuloni na Naftali wakaleta chakula juu ya punda na ngamia na nyumbu na ng'ombe, vyakula vya unga, mikate ya tini na vichala vya zabibu kavu na divai na mafuta na ng'ombe na kondoo tele, kwa kuwa kulikuwa na furaha katika Israeli. Watu wanafurahi kwa sababu ya Daudi ametawazwa kuwa mfalme. Watu wamekuja wakiwa na moyo mmoja. Kwa nini? Kwa sababu Daudi aliwekwa na Bwana. Kwa sababu Daudi alitiwa mafuta na Bwana tangu zamani kidogo, tangu awali, akapambana muda mwingi, na leo wamekuja, wamemchagua, wamemtawaza awe mfalme wao. Watu wakawa na furaha, wanajeshi wakaja pale. Ukisoma vizuri utaona walikuwa na mikuki yao na silaha, watu majemadari, makabila yote wakakusanyika, wamekuja na wanyama wao, nyumbu, ngamia, punda. Ingekuwa ni sasa hivi ndio tungesema kuna magari yamepaki mengi hapo, yameleta semi trailer, yameleta vyakula na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo watu wakawa wanafurahi sana. Sasa angalia kitu kinachotokea. Walipokuwa katika furaha ya namna hiyo, wanafurahi kwa sababu ya Daudi. Daudi, watu wamefurahi sasa, watu wanashangilia. Daudi ametawazwa kuwa mfalme. Kwa lugha rahisi ni kwamba Daudi sasa ameinuka kwenda kiwango kingine. Alikuwa anatawala Hebroni peke yake, sasa anatawala taifa zima la Israeli. Kwa hiyo kiwango chake kimeinuka. Sijui kama unaelewa, mara nyingi kiwango chako kinapoinuka huwa kuna mambo yanaweza kutokea, na watu wengi huwa wanakata tamaa, na watu wengi huwa hawaelewi, na watu wengi huwa wanahangaika. Watu wengi sana wanapoinuka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kuna vitu fulani huwa wanashindwa kuvielewa, na watu wengi huwa wanakwama. Unapoinuka kiuchumi, umetoka hatua moja kwenda hatua nyingine, unapoinuka kibiashara, unapoinuka pale kazini kwako, umetoka hatua moja umekwenda hatua nyingine, cheo kimeongezeka. Unapoinuka katika familia yako, unapofanikiwa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kuna mambo wakati mwingine usipoelewa unaweza ukapata shida. Unaweza ukapata shida. Na nitakusomea kidogo tu hapa uone walipokuwa wamefanikiwa sasa, ameshatawazwa kuwa mfalme. Angalia, angalia hapo. Kisha mfalme na watu wake, ameshatawazwa sasa, Daudi amekuwa ni mfalme, wako na watu wake majemadari huko mji wa Yerusalemu. Mji wa Yerusalemu ulikuwa bado unakaliwa na Wakanaani, pamoja na kwamba Mungu alikwisha waahidi kwamba anawapa Waisraeli, lakini bado kulikuwa kuna Wakanaani. Ehe, nini katokea? Kisha mfalme na watu wake wakaenda Yerusalemu ili kupigana na Wayebusi, wenyeji wa nchi ile. Hao ndio waliomwambia Daudi wakisema, usipowaondoa vipofu na viwete hutaingia humu kamwe. Huku wakidhania ya kuwa Daudi hawezi kuingia humo. Wanamkejeli Daudi, wanasema Daudi, wewe huwezi kutupiga. Huu mji sisi tumekaa muda mrefu, hii ni ngome yetu. Oh, hapo ukija utaishia kuwa viwete na vipofu, maana tutawapiga kweli kweli. Yaani utabakiwa na vipofu na viwete, tutawashambulia. Lakini Daudi, mstari wa 7, lakini Daudi aliipiga ngome ya Sayuni. Huu ndio mji wa Daudi. Kwa Daudi akaenda na akashinda. Kwa hiyo ametawazwa kwa mfalme, watu wamefurahi, Daudi ameongoza jeshi, wamekwenda wameupiga Yerusalemu, wameuchukua sasa umekuwa mji wake, na akauita mji wa Daudi, kwa ukawa ndio makao makuu. Sasa baada ya hayo mambo yakaharibika. Mambo yakaharibika. Mstari ule wa 17 anasema hivi, na hao Wafilisti waliposikia kwamba wamemtia Daudi mafuta ili awe mfalme juu ya Israeli, Wafilisti wote wakapanda kumtafuta Daudi. Naye Daudi akapata habari, akashuka akaenda ngomeni. Basi Wafilisti walikuwa wamekuja na kujitawanya bondeni mwa Warefai. Basi Daudi akauliza kwa Bwana akisema, je, nipande juu ya Wafilisti?
Haleluya. Ushindi umeonekana, amewapiga Wayebusi, ametawazwa kwa mfalme. Watu wamesikia, adui wamesikia ya kwamba Daudi sasa amekuwa mfalme, wakaenda kumtafuta. Ndivyo ambavyo huwa inatokea. Watu wabaya wanaposikia habari zako njema wanaweza kukutafuta. Na mara nyingi shetani anaposikia habari yako njema anaweza kukutafuta ili aondoe ile furaha iliyoko kwako. Umepata mke, umepata mume, umefurahi, unaona sasa maisha umetulia. Nisikilize, kuna vita inaweza kuibuka kwa sababu tu umefunga ndoa. Kuna vita inaweza kuibuka kwa sababu tu sasa umepata mtoto. Kuna vita inaweza kuibuka kwa sababu tu sasa umepata kazi. Kuna vita inaweza kuibuka kwa sababu tu umeanza biashara yako, umefungua mgahawa wako, umefungua hoteli yako. Kuna vita vinaweza vikaibuka kwa sababu tayari umekwishaanza mikakati ya kufanikiwa na watu wanaanza kuona mafanikio. Vita vinaweza kuibuka, na hapa ndipo watu wengi huwa wanashindwa kuelewa. Wanadhani Bwana amewaacha, wanadhani Mungu amewaacha. Nisikilize, siku zote uelewe hili. Unapofanikiwa vita vinaibuka. Unapofanikiwa vita hutokea, mashambulizi hutokea, maneno hutokea. Vitu vingi vinaweza kutokea. Mambo yalikuwa yanakwenda sawasawa tu, mnafanya biashara, unapoingia wewe ndio unashangaa wanaanza kuwahamisha. Kitu gani kimetokea? Vita vinatokea. Watu wanaomtegemea Mungu wanapoanza kufanikiwa, shetani huwa anasogea karibu akitaka kuwakatisha tamaa. Sasa nataka nikutie moyo kwamba hilo lisikusumbue. Ukishalielewa hilo, unajipanga mapema, unajipanga katika maombi, unajipanga katika ufahamu mapema. Kwa hiyo nia yako inakuwa kutokata tamaa. Unajua ndio nimefanikiwa jambo hili na ninakwenda vizuri na Bwana ananipa nafasi, lakini ninajua vita vitatokea, lakini mwisho wa siku nitashinda. Mwisho wa siku nitavuka. Mwisho wa siku nitapita. Kwa hiyo sio wakati wa kukata tamaa. Wafilisti hawa wakajipanga, Biblia inasema wakatawanyika wote. Biblia inasema wote, sio nusu. Usizani kwa jambo dogo, wote wanakwenda kupambana na Daudi. Daudi akamuuliza Bwana akisema, je, nipande juu ya Wafilisti? Utawatia mikononi mwangu? Hili ndio jambo ambalo Mungu anapenda tufanye siku zote, kumtegemea yeye, kumtegemea yeye, kumtegemea yeye. Baada ya Wafilisti kujipanga, Daudi akusema, mimi Bwana hawa nawajua sana, nilishakaa nao, najua tekniki zao za kivita, kwao sina wasiwasi. Daudi akusema kwamba mimi Bwana nina jeshi zuri, kwanza watu wote wananiunga mkono, taifa zima hili ni moja, tukitoka hapa tutapambana vizuri. Daudi akusema mimi Bwana ni jemadari, nimekwisha pigana na dubu na simba, mimi Bwana nimekwisha kuwa hapo vitani muda mwingi sana. Daudi hakusema hayo mambo. Daudi alimuuliza Bwana. Daudi alimuuliza Mungu. Mimi sijui wewe unamuuliza nani pale ambapo unapoona mambo yako yanakwama. Mimi sijui unamuuliza nani, lakini nataka nikutie moyo kwamba unapoona umefanikiwa na adui wanaanza kujitokeza, mambo mabaya yanaanza kujitokeza, muulize Bwana. Kaa karibu na Yesu, kaa karibu na Mungu. Muulize Mungu nifanye nini? Alipomuuliza Mungu, Mungu akamwambia panda, nenda, hakika nitawatia Wafilisti mikononi mwako. Utaenda kusoma hiyo habari mwenyewe, sura ya 5 kitabu cha Samueli wa pili. Nenda. Daudi akaenda, Biblia inasema akawapiga wale watu, wakakimbia, wakaacha mpaka miungu yao. Maana walikuja na miungu yao wakizani itawasaidia. Wako watu watakuja na uchawi kwenye biashara yako wakizani itawasaidia. Wako watu watakuja na uchawi kwenye ofisi yako wakizani itawasaidia. Nisikilize, wako watu watajipanga, wanapoona umefanikiwa watakuja na miungu yao. Ukiona kuja na miungu yao, ndio hiyo uchawi na uganga na vitu vya ajabu ajabu. Wako watu huwa wanaogopa, wanatoka nje nyumbani kwako, ndio umehamia nyumba mpya. Umejenga nyumba mpya ndio unahamia, unatoka nje unakutana na watu wamevunja nazi, sijui hirizi. Sikiliza, hivyo ni vitu vidogo sana. Hivyo ni vitu vidogo sana ukimtegemea Mungu. Hivyo ni vitu ambavyo vinapaswa visikutishe hata kidogo. Ukiona namna hiyo ujue tayari wamekwisha kushindwa. Maana wangeweza wangekuangamiza. Wamekwisha kushindwa, ndio maana unakuta unaona vitu vyao. Kwa hiyo wakaja na miungu yao, wakawapiga na miungu yao, wakaitupilia mbali. Wakakimbia, wakakimbia, wakaondoka. Kwa hiyo Daudi akapaita mahali pale. Biblia inasema vizuri kabisa, mstari wa 20 sura ya kitabu cha Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa 20 anasema hivi: basi Daudi akaja Baal-Perasimu, naye Daudi akawapiga huko, akasema, Bwana amewafurikia adui zangu mbele yangu kama mafuriko ya maji. Basi akapaita mahali pale Baal-Perasimu. Bwana amewafurikia adui zangu kama mafuriko ya maji. Daudi hajisifu, nisikilize. Daudi hajisifu. Daudi hasemi mimi niona nimewapiga watu. Daudi hasemi mimi ni shujaa. Acha kujisifu mpendwa, hata unapokuwa usijisifu. Ukiona mtu anajisifu sana kwa sababu ya hatua aliyofikia, kwa sababu ya mafanikio aliyopata, huyo mtu changamoto yake ni kubwa, pengine anadhani ni yeye. Watu wanaofanikiwa na kumtegemea Mungu wanajua ni Mungu. Hata akipata magari 100 anajua ni Mungu, hata akijenga nyumba mpya anajua ni Mungu, hata akikua anajua ni Mungu. Na mtu wa namna hiyo anakuwa ni mtu mzuri kwenye jamii, hata wasaidia na wengine, hata wadharau, hata wakanyaga wengine. Kwa Daudi anashinda, hapo anasema Bwana amenifurikia, sio mimi, Bwana amenishindia. Kwa Daudi